Garment, and he said to him, "Friend, how did you get in here without a wedding garment?" And he was speechless. Then the king said to the attendants, "Bind him hand and foot and cast him into the outer darkness. In that place there will be weeping and gnashing of teeth, for many are called, but few are chosen." And that is the word of God this afternoon. Wale ambao tulikuwa nanyi lile juma lililopita, tuliweza kufanya angalau mistari 10 ya kwanza. Na kati ya mambo ambayo tuliona pale ni kwamba ipo Yesu anatoa hadithi, anaeleza kuhusiana na ufalme wa Mungu na anatoa mfano ya kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na karamu, ama mfalme aliyeandaa karamu ni kwa ajili ya mwana wake. Na katika mistari 10 ya kwanza tunaona ya kwamba mfalme anaalika, wapo watu ambao wamekwisha kualikwa na mfalme anatumana waweze kuitwa, waweze kualikwa, lakini wanakataa kufika katika karamu ya mfalme. Na tukasema kwamba mwaliko wa mfalme si tu mwaliko tu ya kwamba kwa hiari yako uje, la hasha. Mwaliko wa mfalme ni amri ya mfalme. Wanasusia kuja katika karamu hii, na tunaona kule kususia kwao kwa njia tofauti tofauti. Kwanza Yesu anatuambia tu walikataa kuja, lakini pili tunaambiwa kwamba kukataa kwao kuja kunaonekana pia ya kwamba walijihusisha na mambo yao wenyewe. Wengine wakaenda kwa biashara zao, wengine wakaenda kwa mashamba yao. Lakini tunaona kilele cha kukataa mwito huu, wanawaua wale ambao mfalme amewatuma waweze kualika. Baada ya haya kutokea, mfalme anatoa hukumu ama anatuma wanajeshi wake wanaenda kuangamiza miji hii. Na tuliangalia nikasema kwamba katika historia ya Wayahudi haya Yesu anayoyasema hapa yalitokea. Warumi waliingia katika mji wa Yerusalemu na kuuchoma moto, kuangamiza hadi kuwa katika jivu. Na kuanzia hiyo siku hadi wa leo, haswa hekalu halijajengwa hadi tunapoongea sasa. Na baada ya haya basi itakuwa aje? Je, mfalme ataacha kwa sababu wamekataa basi wacha harusi ikae hivyo hivyo? La hasha. Anawaalika watu wengine na anatuma wajakazi wake, nendeni katika barabara, katika njia panda, waalikeni, waite watu. Na mlango wa 10 unaisha na ukumbi wa harusi ukiwa na watu. Ukumbi wa harusi ukiwa uko na watu tayari kushiriki katika sherehe hii ya harusi ya mwana mfalme. Na leo tutaenda kuangalia mstari wa 11 hadi ule wa 14. Na ukiangalia kichwa changu nimekigawanya jinsi nilivyogawanya sehemu hii. Na kichwa changu kinasema mwaliko wa mfalme na vazi la harusi. Na sehemu mistari 10 ya kwanza inaongelea haswa kuhusiana na mwaliko huu wa mfalme. Na mistari ile tunaenda kuiangalia haswa inaenda kuongelea na vazi hili la harusi. Na mstari ule wa 11 nimekwisha kusoma, sitarudia tena. Tunaenda kuangalia angalau mambo manne katika mistari hii. And the first thing that we're going to look at, we are going to look at the man who had no wedding garment. Yule bwana ama yule mtu ambaye alikuwa hana vazi la harusi. Baada ya watu kuingia katika ukumbi wa harusi, mstari ule wa 10, watu wamejaa, ukumbi wa harusi umejaa watu katika sehemu tofauti tofauti, na watu wameweza kufika mahali pale. Na tunategemea kwamba watu waendelee kusherekea na sherehe ziendelee kufana wakati watu wanakula na kusherekea katika mahali pale. Na ni kweli mambo haya yanaendelea. Watu wanakula, watu wanakunywa na furaha inatanda katika ukumbi ule. Lakini mfalme, mstari wa 11, lipo jambo ambalo mfalme analifanya. Na tunaambiwa hivi, but when the king came in to look at the guests.
Wakati ukawadia, mfalme akaingia naye katika ukumbi na akaanza kuangalia wale wageni wake aliowaalika katika harusi, na akaanza kuwatazama. Na lugha inayotumika hapa haswa katika lugha ile ya Kigiriki ni lugha ya kuchunguza, ya kwamba akaanza kuwachunguza wageni aliyokuwa amewaalika yeye mwenyewe. Na jambo tunaambiwa kuhusiana na uchunguzaji wake, akaona Bwana, akaona mtu ambaye hakuwa na vazi la harusi. Alipoangalia wale alikuwa amewaita, amewatoa katika njia panda, akapata yupo mmoja katikati ya hawa watu, yupo mmoja ambaye hana vazi la harusi. Na kuna debate kuhusiana na maneno haya ya kwamba kwa nini mfalme aangalie watu ambao aangalie hususan kuhusiana na vazi la harusi. Na kuna watu ambao wanasema kwamba katika enzi zile za kale, wakati mfalme alipokuwa anaandaa harusi, alikuwa anatoa vazi la kuingia, na vazi lenyewe lilikuwa ni joho. So wakati umefika katika mlango, unaingia ukumbini, kuna vazi unalichukua, unavaa na unaingia katika harusi, na pasipo lile vazi haukustahili kuingia katika harusi. Na hayo yanaweza kuwa ni kweli, inaweza kuwa sio kweli. Na cha msingi ni hichi: Bwana Yesu Kristo hajatuambia kama mfalme alitoa au la, lakini kimsingi ni kwamba wote walioingia katika harusi ya mfalme kuna vazi waliotakikana kuwa nalo. Ikiwa walienda nyumbani kuvaa, sawa. Ikiwa mfalme alilitoa, sawa. Lakini kimsingi kabisa Yesu ama mfalme alitaraji ya kwamba wote wanaoingia katika ukumbi wa harusi lazima wawe na vazi fulani, vazi la harusi. Na yupo mmoja amepatikana hana hili vazi. And that brings me to my second point, the king's question. Swali la mfalme. Swali la mfalme, na mfalme anauliza hivi. And he said to him, "Friend, how did you get in here without a wedding garment?" Mfalme anamuuliza na anatumia lugha iliyokuwa na joto la mapenzi. Anamuuliza kwamba rafiki, ni heshima mfalme kumuita mtu wa kawaida katika jina kama hili, rafiki. Anajaribu kumsogeza karibu na yeye, angalau akuwe na utayari wa kuzungumza na mfalme, angalau awe na asiwe shaka, asiwe na uoga wa kuzungumza na mfalme. Na mfalme anamuita rafiki. Rafiki, kwa nini huna vazi la harusi? Now, ili swali ambalo mfalme analiuliza, kuna mambo kadhaa tunaweza kuyaona katika swali hili lenyewe, kwamba kwanza kabisa inaonekana kwamba vazi la harusi ilikuwa ni tiketi maalum ya kuweza kuingia katika harusi, kuingia katika ukumbi wa harusi. Hebu fikiria hivi, mfalme haji na kumuuliza rafiki, wewe ni wa kabila gani? La hasha, mfalme haulizi hilo swali. Mfalme haulizi rafiki, wewe ni wa tabaka gani? Kiwango chako cha utajiri kiko wapi? La hasha, mfalme haulizi hilo swali. Mfalme haulizi rafiki, je, wewe ni mhalifu? Umewahi kufungwa siku hata mmoja? La hasha, mfalme haulizi hivyo. Mfalme haulizi rafiki, familia yako iko na historia gani? La hasha, mfalme anauliza, mbona hauna vazi la harusi? In fact anauliza hivi, umeingia ingiaje humu ndani pasipo vazi la harusi? Inaonekana fika kwamba ndio tiketi iliyoweza kuwezesha wewe kuingia katika vazi la harusi. Ni kweli ameitikia mwito, mfalme ametoa mwito, amekuja katika harusi, lakini kunalo jambo zaidi ya kuusikia tu mwito mfalme, nalo ni hili, vazi la harusi. Mbona undani katika ukumbi wa harusi lakini hauna vazi la harusi? Now if you have been Ikiwa Bwana amekuwezesha kuingia katika mikutano kadha wa kadha, kuna mikutano ambayo unapoingia kule haulizi sana kuhusiana na umetoka wapi, haulizi sana kuhusiana na kazi yako ni gani, lakini unaulizwa baji yako iko wapi. And so you have gone to conferences or even a feast, and someone can ask you this question: where is your name tag? It doesn't matter where you come from. The question that that person who is in charge will ask is simply this: where is your name tag? Kibandiko ambacho kina jina lako labda kiko wapi? Maana katika ukumbi ule, ili uweze kupatikana kuruhusiwa kufika hapo, ni uwe na kibandiko kile. Ndilo swali la mfalme ambalo analiuliza mahali hapa. Lakini jambo lingine tunaloweza kuliona katika swali hili la mfalme ni kwamba hakuwa peke yake katika ukumbi ule, lakini alikuwa yuko peke yake katika kupatikana ya kwamba hana vazi la harusi. Mfalme anamuuliza swali ile katika hali ya umoja ya kwamba ni wewe peke yako, wengine wote wanayo vazi la harusi, lakini ni wewe peke yako ambaye hauna ili vazi ambalo unatakiwa kuwa nalo ukiwa katika ukumbi wa harusi. Na ukumbuka kwamba huyu ni mmoja ya watu ambao walikusanywa katika njia panda. Hakuwa mwalikwa maalum, alipatikana baada ya wale walioalikwa harusini kukataa kuja. Lakini wenzake wote wanalo vazi la harusi, ila yeye pekee hana vazi la harusi. But another thing that we can see from this question, it is that there was a special garment to be worn. Kulikuwa na vazi maalum la kuvaliwa katika harusi ya mfalme. Now, we don't suppose that this guy was naked. Hatudhanie kwamba huyu ndugu alikuwa uchi. La hasha, alikuwa na mavazi yake, alikuwa na nguo zake, lakini kulikuwa na vazi maalum ambalo alitakiwa kuwa nalo ili aweze kuwa katika ukumbi wa harusi. Lakini jambo la mwisho kuhusiana na hili swali ni kwamba ni swali lililomdhihaki mfalme, ni swali lililomkosea mfalme, na tutayaona haya hasa tukifika mstari ule wa 13. For now, I want us to look at the third thing, the response of this man. Mwitikio wa huyu ndugu, aliitikia tikia vipi baada ya kuulizwa na mfalme? And this was the response of the man, and he was speechless. Hakuwa na la kusema. Na sisi sote hapa, ili kwetu ni jambo dogo sana kufika harusini na ukose kuwa na nguo, lazima uwe na sababu. Tunategemea angalau sababu ambayo inaweza kupatiana mfalme. Mwito wako ulikuwa ni wa ghafla. Nikiamka asubuhi sikuwa nimejipanga na mambo ya harusi, niliitwa ghafla katika harusi. Hivyo sikuwa na wakati wa kuweza kujipanga na nguo yenyewe, sikuwa na wakati wa kurudi nyumbani kuweza kuvaa. This invitation was abrupt. I didn't have time to change to a wedding garment. But he was speechless. Hakuwa na sababu. But also tungetegemea labda aseme hivi, mfalme, angalia, vazi la harusi ni ghali, sikuweza kulinunua, mimi ni maskini. No, he was speechless. Na katika unyamavu wake wa kukosa jibu, angalau mambo haya tunaweza kuyaona. Kwanza, huyu ndugu alijua kilichompasa kufanya, ila akakosa kukifanya vile vile. He knew, alijua kulitakikana kuwa na vazi la harusi, ilikuwa harusini, ila hakufanya jinsi mfalme alivyotaka afanye. He chose not to obey the king. He knew the requirement. Lakini si tu hayo, katika yeye kunyamaza, alitaka kuja katika ukumbi wa harusi kama jinsi yeye mwenyewe alivyopendezewa. Na mfano tu wa harusi zetu. Harusi zetu tukialikwa tunavaa venye tunataka, venye tunapendezwa tuonekane, ndivyo tunavyovaa. La hasha, si harusi ya huyu mfalme.
He wanted to come to the wedding with his own garment. Alitaka kuja katika harusi jinsi na mavazi yake mwenyewe. Na kumbuka hili ya kwamba harusi hii ni mfano tu wa ufalme wa mbinguni. Na so tunaweza kusema haya, huyu ndugu alitaka kuja katika ufalme wa Mungu kama jinsi alivyotaka kuja. He wanted to come to God's kingdom with his own terms. Jinsi alivyotaka mwenyewe alikuja katika harusi. What is the response of the king? The fourth thing. What is the response of the king? I mean, tunatarajia haya. Mtu amekuja kwa harusi, hajavaa venye ulikuwa unataka, kikubwa waweza kumfanyia ni kumfukuza arudi nyumbani. But the king does more than that. Look at what Jesus is saying in verse number 13. And then the king said to the attendants, bind him hand and foot and cast him into the outer darkness. In that place there will be weeping and gnashing of teeth. Angalia yale mfalme ambaye anasema yafanyiwe huyu ambaye amepatikana katika harusi. Na kumbuka hili ni mfalme mwenyewe amemwalika. Ni mfalme aliyetoa amri waende wakakusanywe katika nchi ya panda waje. Ni mfalme mwenyewe. Ila amefika katika ukumbi, hana vazi la harusi. Na mfalme anasema kwamba atupwe nje. Na mimi na wewe tunategemea angalau kikubwa ambacho mfalme atasema, angalau ondoka, nenda zako nyumbani. Ni basi, nenda zako nyumbani. Hauna vazi la harusi, sikutaki katika harusi yangu. La hasha, mfalme anafanya zaidi ya hayo. Mfalme anaagiza kwamba aweze kufungwa mikono na miguu na atupwe kuliko na giza totoro. Na si tu hayo, mahali hapa mfalme anasema kwamba ni mahali, and it seems to the king it is a specific place. Si nyumbani kwake, la, it is a specific place. For the king said, in that place there will be weeping and gnashing. Two things, mambo mawili kuhusiana na mahali hapa. Kwanza kabisa, kutakuwa na uchungu, kutakuwa na majonzi, kutakuwa na vilio vya kila aina, lakini kutakuwa na kusaga meno, kutakuwa na kila aina ya hasira. Angalau nafikiri kwa huyu mfalme ambaye ametoa mtu katika harusi yake ya mwana wake. Katika mstari ule wa 7, mfalme alitoa hukumu waende wakachomwe vijiji na miji ya wale watu waliokataa kuja katika harusi yake waweze kuangamizwa. Vile vile katika mstari wa 13 tunapata mfalme akitoa hukumu. Na hukumu hii vile vile anaitoa kwa mtu aliyekataa mwito wake. And the question is, wamaanisha nini Lennox amekataa mwito na amekuja katika ukumbi wa harusi? Kukataa mwito kwake ni kwa ujanja sana. He didn't refuse that calling to be called to come. Lakini kwa yeye kuja katika harusi jinsi anavyotaka mwenyewe, ameukataa mwito wa mfalme. He refused, he rejected the call of the king, the invitation of the king, by refusing to wear a wedding garment. Mfalme anasema kwamba mahali huko ni mahali kwenye giza totoro, ni mahali palipojawa na giza, pasipo vazi la harusi atatolewa, si kurudishwa nyumbani, bali kupelekwa katika mahali kulipojawa na giza. Na katika haya mawazo ambayo tuko nayo katika vipengele hivyo vinne, naomba ukanisikize kwa makini sasa. Kwanza, mfalme ametoa mwaliko.
Mwaliko katika mstari wa 10, watu wamekubali na kuja katika ukumbi, lakini mstari wa 11 yupo bwana ambaye hana vazi la harusi. Mfalme anauliza na hana jibu la kupatiana. Mfalme anaagiza akaweze kutolewa. That means without a wedding garment there is no way you can be in the wedding hall. Na kama huu mfano unapatiwana ni mfano wa ufalme wa mbinguni, pasipo vazi la harusi hamna kuingia katika ufalme wa Mungu. Pasipo kuvikwa katika ili vazi maalum, vazi spesheli la harusi, hamna yoyote ambaye atafika katika ukumbi wa harusi, hamna yoyote atafika katika ufalme wa Mungu. And so the question is this: what is this wedding garment? Je, hili vazi la harusi ni gani? Hili vazi ambalo pasipo lenyewe hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Pasipo ili vazi, haijalishi wewe umeuitikia mwito kiasi gani, pasipo vazi lenyewe ufalme wa mbinguni hautaingia. What is this wedding garment? Vazi hili ni gani? And I want us to go to a passage ambayo imesomwa mara mbili leo, and it is the passage of Hebrews chapter number 12 and verse number 14. Waraka wa Ibrania mlango ule wa 12 na mstari wa 14. Hebrews 12:14. Now, Pastor Yeri amezungumzia sehemu ya kwanza hasa. Nataka kuzungumzia hiyo sehemu ya pili. And this is what Hebrews 12:14 says. Strive for peace with everyone and holiness. And something is talked, jambo linaongelewa kuhusiana na huu utakatifu ambao pasipo huo hakuna yeyote atakayemuona Bwana. Pasipo huu utakatifu hamna yeyote atakayeweza kumuona Mungu, hakuna yeyote atakayeweza kumuona Bwana. And by the way, tutamuona Bwana tukifika mbinguni. In his kingdom we will see the Lord, we will be with the Lord. So without this holiness. But let me take you to even a direct passage in Matthew chapter number 5. Mathayo mlango ule wa 5. Yesu akiwa anaongea jumbe yake ile ya mlimani. Matthew chapter number 5, na Yesu ameongea kuhusiana na ujio wake, sababu ya kuja kwake. Ataenda kuongea kitu kuhusiana na haki. And this is what Jesus will say with concerning haki or righteousness and the kingdom of God. How do these two relate? In verse number 20, Matthew 5 verse number 20, Jesus will say this: For I tell you, unless your righteousness exceeds that of the scribes and the Pharisees, you will never enter the kingdom of heaven. Isipokuwa haki yako imezidi ya waandishi na Mafarisayo, hautaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na Yesu katika mlango wa 20 Mathayo anaongea kuhusiana na karamu na anaifananisha na ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, na anasema ya kwamba pasipo vazi fulani hautaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Na katika mlango wa 5 anasema jambo fulani kuhusiana na mambo kama hayo, Mathayo 22, and he says, unless your righteousness, isipokuwa haki yako. Na hii haki anailinganisha na haki ya Mafarisayo. Now just to say something, haki ya Mafarisayo ilikuwa inafanana fanana vipi? Ni haki yao ya kibinafsi. It is the self-righteousness. Ni katika haki yao inapatikana katika yale mambo wanaoyafanya wao wenyewe. It is in this thing that the Pharisees are doing where they find their own righteousness. Na katika Paulo atatuambia katika mlango wa 10 wa Warumi kwamba Wafarisayo walitarajia Kuokoka ama kuokolewa katika haki yao wenyewe. And Jesus is saying, if anyone is to see the kingdom of God, their righteousness must exceed that of the scribes and Pharisees, and there is self-righteousness. Haki inayopatikana katika mambo ambayo tumeyatekeleza, tumeyafanya, tumeyatenda sisi wenyewe. Na let me take you to another passage ambayo inayaleta haya vizuri. Kitabu cha Isaia mlango ule wa 61 mstari wa 10. The book of Isaiah chapter number 61 and verse number 10. Isaiah mlango wa 61 na mstari ule wa 10. Nitasoma. I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall exult in my God, for he has clothed me with the garment of salvation. Nitamtukuza, nitamfurahia Mungu, maana yeye amenivika vazi la wokovu. Na Isaia anaenda kusema vazi hili la wokovu ni vazi gani? He has covered me with the robe of righteousness. Amenivika na vazi la haki. Ndilo vazi la wokovu ambalo Isaia anamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Now, usipoteze dira katika haya. Yesu Kristo anasema katika Mathayo 22 ya kwamba pasipo vazi la harusi hatakiwi yoyote kuwa katika ukumbi wa harusi. Na tumesema kwamba ukumbi huu, harusi hii inafananishwa na ufalme wa Mungu. That means pasipo hili jambo hapawezi yoyote, hakuna yoyote anaweza kuingia katika ufalme wake Mungu. Na ndilo hili vazi ambalo najaribu kukueleza ni vazi gani. Ibrania ametuambia pasipo utakatifu hamna yoyote atamuona Bwana. Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo 5:20 amesema kwamba haki yako isipozidi Mafarisayo hamna yoyote ataingia katika ufalme wa Mungu. Isaia anasema ya kwamba vazi la wokovu ni vazi la haki. That is the wedding garment. Ndilo vazi la harusi hilo, vazi la haki. Lakini haki hii Yesu tayari kuisha kusema katika Mathayo 5, sio haki ya kutenda mambo mwenyewe, kuwa mwenye haki machoni pako katika yale unayoyafanya na kuyatekeleza. Au mtu anaweza uliza, what is wrong with my garment? Je, vazi langu lina shida gani? Now let me tell you something about your cloth, about your garment. Vazi lako ni hili ya kwamba unasema, lakini mimi ni mjaji wa kanisani, ndilo vazi langu hili. Lakini mimi familia yangu, nimezaliwa katika familia ya Kikristo, ndiyo vazi langu hili. Mimi niko na moyo safi, nasaidia watu, ndiyo vazi langu hili. I help the society. This is my garment. Well, if that is primarily your garment, ikiwa kimsingi hili ndilo vazi lako, na yote niliyoyasema ni mazuri, it is good thing. In fact, as a Christian, we are commanded to come to church. Kama Wakristo tumeamriwa tukawe na moyo safi wa kusaidia. Tumetoka kufundishwa hivi asubuhi, we must be people of compassion, helping the needy, helping people. But that is not the basis of this righteousness that takes one to heaven. Why? Because kwa sababu hayo yote unayotekeleza tena yameathiriwa na dhambi, hauyafanyi kikamilifu. Hata kuja kwako kanisani uko na sababu nyingi, lakini sio zile zinazokufanya, zinazokusababisha kufika kanisani. So you come because it's Sunday. Unakuja kwa sababu sina chochote cha kufanya, wacha niende. Hata sababu za kufika kanisani ziko na dosari. Why? Kwa sababu matendo yako mazuri ukiyategemea katika wokovu, Bwana anasema ni matambara mabovu. Isaia 64 mstari wa 6. It is your good deeds are but filthy rags before God. Hivyo basi vazi lako la haki haliwezi kukua vazi lako katika yale mambo unayoyatekeleza na kuyafanya mwenyewe. So where will I get this? Basi wapi nitapata vazi hili la harusi? Go with me to the book of 2 Corinthians chapter number 5. 2 Corinthians, Wakorintho wa pili mlango ule wa 5 na mstari ule wa mwisho katika mstari mlango huo 5:21, 2 Corinthians, and I will read. For our sake he, at the first he, it is God. Now, for our sake he, God, made him, that is Christ. I'm reading again. For our sake he, God, made him, Christ, to be sin who knew no sin. Why? The reason is given. So that in him we might become what? The righteousness of God. Ikiwa ili vazi la haki, vazi ninalotakiwa kuingia katika ufalme wa Mungu, halipatikani katika ninayoyatekeleza na kuyafanya, basi lapatikana wapi? Na jawabu ni hili, lapatikana kwa Yesu Kristo. Vazi hili lapatikana kwa huyu mmoja. Paulo anatuambia hana dhambi ndani yake, lakini alifanyika dhambi kwa ajili yetu. Him who knew no sin, he was made sin so that we might become the righteousness of God. Haki unayotakiwa kuingia nayo mbinguni ni haki ya Mungu mwenyewe. Vazi unalotakikana kuingia mbinguni ni haki ya Mungu mwenyewe, haki isiyokuwa na mawaa, haki isiyokuwa na dosari, vazi lisilokuwa na uchafu wa aina yoyote. And there is no human being, hamna mwanadamu hata mmoja ambaye anaweza kutoa haki kama hii. It is only Christ. Hivyo pasipo Yesu hamna vazi la harusi. Pasipo kumwamini Yesu hamna vazi la harusi. Now let me tell you something. Yale kati ya mambo ambayo yaliendelea pale msalabani, na Isaia nafikiri ataichora taswira hii vizuri katika Isaia mlango wa 53, na atasema hivi, kati ya mambo yaliyoendelea pale msalabani ni kwamba dhambi zetu sisi kondoo tuliokuwa tumepotea, tuliokuwa tumeenda kinyume na Mungu, tuliomkosea Mungu katika dhambi na makosa yetu, sisi kondoo ambao tulikuwa tumeenda mbali na Mungu, Isaia anasema ya kwamba dhambi zetu zikawekwa juu ya Kristo. So that is what happened there on the cross. Kristo akiwa pale msalabani katika uchungu na maumivu makali, na kilele chake Mungu angalau kumuacha, na katika ombi lake akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hayo yote ni kwa sababu dhambi za wanadamu zimewekwa juu ya mwana kondoo wa Mungu mtakatifu, juu ya huyu mmoja ambaye hana dhambi hata moja. Dhambi za ulimwengu zimewekwa juu yake. So Yohana Mbatizaji anasema kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu anayezichukua dhambi za ulimwengu. Anazichukua vipi? Zinawekwa juu yake pale msalaba. So that is the first thing that happened there on the cross. Our sins were placed, were counted on him. But something else happened there on the cross. Dhambi zetu zikichukuliwa na kuwekwa juu ya huyu Masihi wa Mungu, juu ya huyu mkombozi wa mwanadamu, dhambi zetu zinapochukuliwa na kuwekwa, lipo jambo lingine Mungu analifanya, haswa kwa wote ambao wanamwamini huyu mwanakondoo. Yale maisha matakatifu ambayo Yesu aliyaishi, Kule kumpendeza Mungu ambako Luka 2:52 anatuambia ya kwamba alikuwa katika hekima na hakimu akimpendeza Mungu pamoja na mwanadamu. Yale maisha mema aliyoyaishi, maisha ya kuiweka torati kisawa, ya kuiweka sheria ya Mungu kisawa, maisha hayo, haki hiyo ikavalishwa kwa mimi na wewe tunaomwamini Yesu Kristo. So there on the cross, when we put our faith in Christ Jesus, we are clothed with the righteousness of God. And that is why Paul can say what he says, he made him to be sin who knew no sin. Dhambi zetu zikawekwa pale msalabani. Kwa nini? So that ili sisi tukapate kufanyika haki yake Mungu. There is no heaven without Christ. There is no heaven without the righteousness of God. Hamna mbingu pasipo na Kristo. Hamna mbingu pasipo na vazi hili la haki. Angalia mtu huyu aliposhikwa na mfalme, haijalishi alikuwa na, hakuulizwa na mfalme tabia yako ni nzuri ama mbaya, la hasha. Sababu swali zima la mfalme ni vazi la harusi. Uadilifu wake haukuwa katika mtazamo. Kulikuwa na jambo lingine kubwa ya kwamba alisikia mwito akakuja katika wakati huu. Haikuwa mtazamo mkubwa mfalme. Mtazamo mkubwa mfalme ulikuwa tu ni huu: mbona hauna vazi la harusi? Angalia, wewe umeitikia mwito wake Mungu, ni vizuri, umekuja hata kanisani, ulisikia injili kuhubiriwa mahali ukasema, nitaenda kanisani, nasikia kile kitu ambacho Mungu ananiambia. Mungu ananiambia kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekufa katika dhambi na makosa yangu. Mungu ananiambia kwamba hasira yake ijuu ya mwenye dhambi. Zaburi anatuambia kwamba Mungu ananoa upanga wake tayari kumwangamiza mwenye dhambi. Ukasikia mwito huo ukasema, let me at least go to church, angalau niende kanisani mimi. Unayafanya mambo kwa jina lake Yesu Kristo. In fact, Kristo unamuita Bwana, Bwana. Lakini niko na hili swali, je, Kristo, je, Mungu amekuvika na vazi la haki? Je, hili vazi la harusi, je, Mungu amekuvika hili vazi? Una haki yake Mungu, kwa sababu pasipo hiyo hautauona ufalme wa Mungu, hautaona mbingu takatifu. Na labda nikwambie kile kitu kinachokungoja ikiwa hauna vazi hili. Fungua nami Ufunuo mlango ule wa 20. Revelation chapter number 20 and verse number 11 through 15, I will read. Then I saw a white throne, a great white throne, and him who was seated on it. From his presence, earth, sky fled away, and no place was found for them. We are in Revelation 20 and verse number 12 now. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and the books were opened. Then another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged by what was written in the books, according to what they had done. And the sea gave up the dead who were in it. Death and Hades gave up the dead who were in them. And they were judged, each one of them, according to what they had done. Then death and Hades were thrown into the lake of fire. This is the second death, the lake of fire. Verse number 15. And if anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire. Wapendwa, haya ndiyo yanayowangoja wote ambao hawana vazi la harusi, ambao hawana vazi la haki. Yesu akimalizia hadithi yake anasema kwamba mfalme akamshika kwa sababu tu hana vazi la harusi. Mfalme akasema kwamba mfungeni mikono na miguu, mtupe mahali kuna giza totoro. Ni lugha ya jehanamu hii. Mtupeni mahali kutakuwa na kulia na kusaga meno. Ni lugha ya jehanamu hii.
Wale wote ambao watapatikana hawako katika kitabu cha uzima, yaani imani yao hawajaweka kwa Yesu Kristo na kazi aliyoifanya pale msalabani, hawana vazi hili la harusi. Mahali kwao kwa halali kwa kwenda ni katika jehanamu ya moto wa milele. I know how much we joke about hell. And so in the social media and everywhere watu wanasema kwamba angalia, waweza fika kule jehanamu alafu upate hakuna moto kikweli. Waweza fika kule jehanamu alafu Mungu alete mvua, moto uzima. Waweza fika kule jehanamu, tutaenda na mahindi na miogo. La hasha, that is not will be done, will be going on in hell. There will be weeping and gnashing of teeth. Kutakuwa na mateso. And someone said, mateso ya jehanamu si kuungua pekee. There will be mental torture. Kutakuwa na maumivu ya kiakili. Kutakuwa na maumivu ya kimwili. There will be psychological torture in hell. Ole, ole wetu kizazi cha leo ambayo fundisho la jehanamu tumeliweka jambo la kuweza kuchezea. Hata Wakristo wanaweza kuweka jumbe za ajabu ajabu katika mitandao wakileta katika somo hilo, na umilele wako waning'inia, na huku ndo mahali pamoja naweza kwenda usipomwamini Yesu Kristo, usipokuwa vazi hili la harusi. Jehanamu kutaka kuwa na mavilio na majonzi na mateso usiku kucha milele yote. Nafsi yako yangojea mateso ukiondoka ulimwenguni pasipo vazi la haki ya Mungu, pasipo vazi la harusi. Hell is waiting for you. Now it doesn't matter you are coming to church. It doesn't matter. It doesn't matter you are preaching. It doesn't matter. It doesn't matter if you are reading your Bible and praying. It doesn't matter. If you don't have the garment of righteousness, you will go to hell. You will burn in hell. Haijalishi wazazi wako ni wachungaji. Haijalishi hata kidogo. You will burn in hell if you don't have the garment, the wedding garment, the garment of righteousness. Do you have this? Je, uko na hili vazi? Je, uko na hili vazi? No. Swali linaweza kuwa sasa, najua jinsi ninavyovaa nguo zangu kila asubuhi. Najua. I know how I put on my clothes mpaka niwe nimevaa. I know that. Na hili vazi la haki la kuwa kwaje? Haya mambo yanakuwa kwaje kwamba niwe na vazi hili la haki, ya kwamba sasa nivikwe hili vazi la haki niweze kuona ufalme wa Mungu? How do these things happen? And the only answer I have for you, it is faith and repentance. Jibu ambalo niko nalo kwako, jinsi gani vazi hili linapatikana, ni imani na toba. Kwa maana jinsi hii tumesomewa asubuhi, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. The only way to be clothed with this garment, it is not by having good works. Now good works are good, but they cannot save. The only way to be clothed with this righteousness of God, njia pekee ya kuweza kuvikwa vazi hili la haki ni kuweka tumaini kwa Yesu Kristo na kazi yake msalaba. It is the only way. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hamna yeyote awezaye kuja kwa Baba isipokuwa kwangu mimi. Maneno ya Yesu katika Yohana 14 mstari wa 6. Ndiyo njia pekee, in fact ni mlango. Yohana 10:9, I am the door, whoever enters by me will be saved. There is no any other way. Hamna njia nyingine. Vazi hili la vikwa kwa yule aliyeweka tumaini lake Yesu Kristo na kazi yake msalaba. And usijishushe kusema kwamba mimi siwezi, mimi ni mwovu mbele za Mungu.
Have you met Adam? Katika Mwanzo mlango wa 3, Adamu anamkosea Mungu pamoja na Hawa, na cha kwanza kufanya si kumtafuta Mungu, ni kujitengenezea mavazi yao wenyewe. Lakini mlango huo ukifunga, Mungu mwenyewe anawatengenezea mavazi na kuwavika. Genesis 3 and verse number 21. Angalia, uchi wa mwanadamu wafichwa pekee na hili vazi lake Mungu. Na alionyesha haya kwa taswira mbalimbali akianzia na Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21. God, he is the one to clothe this. Na twajua leo kupitia na ufunuo wa maandiko matakatifu Agano Jipya ya kwamba hivi Mungu anafanya kwa wale wanaoweka tumaini lao kwa Yesu Kristo. Do you believe in Jesus Christ as the Lord and Savior of your soul? Lakini nimesema jawabu lako ni kutubu. Toba hii inapomwelekea Mungu, kuna vitu viacha. Kuna vitu na viacha. Imani inapomwelekea Mungu, toba inapatia kisogo. Inapatia kisogo nini? Inapatia kisogo maisha ya dhambi, maisha ya kusherekea dhambi. Yule aliyeweka tumaini lake kwa Yesu Kristo amepatia dhambi kisogo, haitazami tena, haisherekei hata kidogo. Lakini si tu dhambi amepatia kisogo, amepatia kisogo kutegemea matendo yake mema kama njia ya wokovu. Amepatia dhambi kisogo, amepatia matendo yake mazuri kuyategemea kama njia ya wokovu. Do you believe in this Jesus Christ? Wamwamini Yesu Kristo na kazi aliyoifanya pale msalabani. Maana pasipo hiyo, dada, ndugu, you will not enter heaven. Si maneno yangu, ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Wewe fanya kile utakufanya ulimwenguni, wewe fanya, lakini pasipo haki hii hauwezi kuingia mbinguni. Na nimekuambia ni jinsi gani ya haki hii kuvikwa, ni kwa njia ya imani pekee. Mtu awaye yote asijivune. So have you put this? As I finish on this one, Yesu Kristo anamaliza hadithi yake na haya maneno: for many are called but few are chosen. Na katika hadithi hii Yesu Kristo anaweka mambo mawili ambayo yanakanganya katika mafundisho kuyaelewa, haswa uwenyezi wa Mungu wa kuokoa watu, lakini vile vile nafasi ya mwanadamu katika hayo. Wengi wameitwa, na katika wengi walioitwa kuna Wayahudi walikuwa wameitwa wakakataa, lakini vile vile kuna hao wengine walioitwa na wachache wamechaguliwa. Hata wale waliofika ukumbini sio wote ambao walikuwa wamechaguliwa. Lakini katika haya Yesu anasema haya, Mungu ni mwenyezi katika swala zima la wokovu. Lakini vile vile tuko na nafasi yetu. Nafasi hii iko wazi katika maneno ya Petero alipoulizwa na wale ndugu alipokatika mioyo alipokuwa anahubiri, alipouliza basi tufanye nini? Hakuambia kaeni mtulie, la hasha, aliwaambia hivi, tubuni, tubuni, tubuni. This is the same thing that I'm telling you this afternoon as I finish. Repent of your sins. Put your trust in Jesus Christ. It doesn't matter what sin you did yesterday. It doesn't matter what sin you did last week. Repent now. Because it is only now that you have. Ni leo peke yake na sasa hivi uko nayo. Hauna kesho, hauna uhakika nayo. You can die any minute, and if you die away without this cloth, you will go to hell. Do you have this garment? Do you have this garment? But as I press it even further for those people who wale wanasema kwamba sisi tuko nayo hili vazi, tuko nalo hili vazi. Nauliza hili swali haswa nikirudia katika kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 14, ya kwamba Ibrania akiongea mahali pale anaongea kweli kuhusiana na hili vazi ambalo tumevikwa, lakini anaongea jinsi hili vazi linavyoonekana nje, linaonekana katika utakatifu. And that is, hapo ndipo picha Esau inaonekana. Esau analetwa katika picha kutuonesha jinsi alivyoyaishi maisha yake huko nje. Vazi hili ukivikwa, unapomwamini Yesu Kristo, maisha yako yanabadilika. Tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. You have changed. Your life must be changed. Ndio maana Yakobo anaweza kusimama na kusema hivi, imani pasipo matendo imekufa. So if you are here na anasema kwamba umemwamini Yesu Kristo na kazi yake msalaba, look at your life, because your life can say otherwise. Na ukifa, ikiwa hauna kikweli vazi hili la haki, waenda motoni, waenda motoni. Lakini ashukuriwe Mungu ukiwa utakufa siku ya leo, masaa haya, na unalo vazi hili, mbinguni ni kwako. Mbinguni ni mahali nafsi yako itaenda kupumzika milele. Amen. Tuamini na tuombe. Asante Mungu kwa mchana wa siku leo, tukiwa tunamalizia Bwana Mtakatifu sehemu hii ya Mathayo 22. Bwana, kuhusiana na vazi hili la harusi, haki yako Mungu, ambayo Bwana Mtakatifu pasipo hiyo hatuwezi kuona hatuwezi mbingu yako takatifu. Na njia Bwana ya kupata vazi hili ni kwa njia ya imani, kuweka tumaini letu kwa Yesu Kristo na yale aliyoifanya Bwana kwa niaba yetu. Tusaidie Bwana Mtakatifu, ikiwa yupo yeyote ambaye hajaweka tumaini lake kwa Yesu Kristo na kazi yake msalaba, Bwana msaidie akaweze kugeuza shingo macho yake na kuelekea msalabani na kuweka tumaini lake kwa Yesu Kristo. Bwana, tunajua kwamba hawezi peke yake, maana amekufa katika dhambi na makosa yake, ila Roho yako Mtakatifu anayeweza yote. Wacha ukamtume na akaweze kufanya kazi katika moyo wale walioweka tumaini lao kwa Yesu Kristo. Bwana, tusaidie kukua katika utakatifu, maana amri yako moja ni hii ya kwamba tuwe watakatifu, maana wewe Mungu ni mtakatifu. Uinuliwe uhimidiwe Bwana, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Na kupitia jina mwana wako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mungu awabariki nyote.